Katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inasui Sheikh.
X ni nini?
Mtu ambaye umeachana naye.
Umeachana naye. Alafu juu kwanza Harmonize ana nyota ya kupendwa. Harmonize ana nyota hii nakuibieni japo sikutaka ni Harmonize ana nyota ya kupendwa. Kwa hiyo msichana yote atakayeingia katika mahusiano na Harmonize wakachana lazima arejeane. Kwa sababu gani? Harmonize ana nyota ya kupendwa na nyota ya kukubalika. Yeah.
Kuna watu wanakuambia kama haiswihi katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaenda kumkumbatia ex.
Hata nje ya Ramadhani. Na niseme kwamba kumwogopa Mungu, Bwana Nyundo, kumwogopa Mungu umuogope kwa nyakati zote. Yaani umche Mungu kweli wa kumcha, umuogope, sio Ramadhani tu. Kwa hiyo hata ambao wanafanya matendo mema Ramadhani ni waombe hata baada ya Ramadhani tuendeleze matendo mema. Hata wale ambao wanafanya amali zilizokuwa njema baada ya Ramadhani tuendelee nao taratibu tu. Ukifanya haya Mwenyezi Mungu atatujalia, tutafikia siku ya kiyama ya kuwa Allah ameturidhia. Naam.
Kwa hiyo Harmonize kakosea Sheikh.
Amekosea kumkumbatia mwanamke ambao sio halali yako ni mazambi. Ma ex yao ni mazambi. Lakini pia msimu wa sikukuu tuendelee tusaidizane, lakini pia msimu wa sikukuu ni msimu wa kupendeza. Hii chukua ni, tunafunga. Ichukueni hii. Msimu wa sikukuu ni msimu wa kupendeza. Nimesikia kuna masuala ya abaya. Mwanamke kuvaa abaya siku ya Idi ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo kuwanunulia wake zenu, mabinti zenu abaya mpya. Tena hakuna abaya 50,000. Ukinunua abaya 50,000 hiyo sio abaya, hicho ni kijora. Abaya ni kuanzia 300,000, 400,000. Alafu abaya sasa linakuwa na urembo hapa mbele.
Kuna abaya 50,000.
Hakuna abaya 50,000 wala abaya 60,000. Hizo abaya za tandika sio abaya. Abaya ni kuanzia 500,000, abaya ni kuanzia 200,000, 400,000. Hiyo ndiyo abaya. Kwa hiyo wewe ukivaa abaya ya 50,000, ukivaa abaya 50,000, abaya 30,000, bwana, hiyo si abaya. Na kuvaa abaya ni lazima. Na kula ubwabwa siku ya Idi ni lazima. Na mimi napenda Zanzibar. Bwana Mungu ajalie bwana Dar es Salaam siku moja iwe kama Zanzibar. Bwana wewe ushakwenda Zanzibar siku ya Idi? Wazanzibari wanasherehekea Idi wiki nzima. Na wiki nzima hiyo bwana Nyundo unabadilisha mavazi. Kwa hiyo nyie mliokuwepo hapa kama mna wake zenu, abaya ni lazima. Na Idi ya mwaka huu tunasherehekea wiki nzima Dar es Salaam. Mimi Sharifu hapa nimesema tunasherehekea wiki nzima, tunawaiga Wazanzibari. Wazanzibari wanasherehekea wiki nzima. Kwa hiyo abaya tuwanunulie watu abaya na tupendeze inshallah. Na kumbuka ukimnunulia mwenzako abaya na yeye akununulie kanzu. Mwenyezi Mungu ametujalia na amenijalia na amenichagua na amenitunuku tunu kubwa sana ambayo sitoisahau katika maisha yangu ya kuweza kuupokea ugeni mkubwa kutoka katika ardhi ya Kenya, Sheikh Sharif Al-Hatim na Sayyid Abdul Qadir, Allahu Akbar, bingwa huyu na mlezi wetu katika tarika, kipenzi chetu, simba wa Tarikatul Qadriya, tarika zote huyo ndiyo simba wetu. Wallahi ni ugeni ambao nina furaha kweli, nina furaha sana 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 sana, lakini pia ninakushukuruni sana waandishi wa habari kuweza kuja katika swala hili. Kwanza mmeniheshimisha nilipokuiteni kwamba leo tuna swala kubwa sana, mkaja. Wallahi ni swala moja kubwa sana. Hii ndio miamba, yani hawa ni wanachuoni ambao mimi najivunia nao, ni mashehe zangu ambao mimi napata kutembea kifua mbele kuweza kwenda kuweza kuwa nao hawa mashehe. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa Masjidi Mtoro chini ya Sheikh Abbas, lakini pia ni shukuru Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya mlezi wetu, baba yetu, kipenzi chetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na nizishukuru taasisi zote ambazo zimeweza kuniamini mimi. Wapo watu wangapi? Subhanallah, wa kuweza kuniamini mimi kuweza kwenda kuupokea ugeni mkubwa kama huu. Wallahi nimefurahi sana. Sheikh Abbas nilimwambia ugeni huu naupokea, amemwambia Sharifu, ya wallahi sisi tu katika majukumu huku ya Busati la Mtoro. Wallahi ugeni huu mimi kuupokea hapa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni ugeni ambao tunasema kwamba hii ni fursa moja kubwa sana. Niwaalike kwamba Alhamisi ya wiki itakuwa ni tarehe ngapi? Alhamisi ya wiki hii tarehe 27, tarehe 27 itakuwa Lailatul Jumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa. Tutakuwa tuna mkesho mkubwa. Unaposikia mkesha usiosaulika, mkesho wa kwenda kukutana na mamia na maelfu ya watu tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini. Ni usiku ambao hautosaulika. Mmesikia mikesho isiyosaulika, huu ndio mkesho original, usiku wa Lailatul Qadr ambao utahudhuriwa na viongozi mbalimbali, mashekhe mbalimbali, pia mufti wetu, mlezi wetu.
Pale msikiti wa Mtoro Kariakoo. Kwa hiyo tunawalika watu wote, pia hata daku itakuwepo na kualikeni mjeni kwa wingi, msibaki nyumbani. Lakini pia wakazi wa Zanzibar, wakazi wa Unguja, siku ya Ijumaa tutakuwa pale msikiti wa Osman Maalim. Kwa hiyo hii timu nzima hii, Sheikh Al-Hat Sharif Al-Hatim na Sheikh Sayyidina Abdul Qadir na yeye pia atakuwepo. Kwa hiyo tujeni tuweze kupata faida hizi biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Pia tutakuwa tuko na dua maalum ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na kumwombea rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, lakini pia dua nyingi sana kumwombea mlezi wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, mufti wa Tanzania. Kwa hiyo ni waalika Waislamu wote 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 tukaujaze msikiti wa Mtoro, lakini pia na kualika walika sana wakazi wa Zanzibar tukaujaze msikiti wa Zanzibar pale kwa Sheikh Osman Maalim. Huu ni ugeni ambao wallahi ni surprise kubwa sana, na tunakwenda kupata faida kwa sababu imekuja miamba ya twarika, amekuja mlezi wa twarika, wale wanaopinga maulidi, wale wanaosema maswala ya itirafu, amekuja mwamba mwenye twarika yake, mlezi wetu wa twarika, Simba wa twarika amekuja. Kwa hiyo wale wapinga pinga maulidi jiandaeni, chuma kimefika Dar es Salaam leo tumekipokea, lakini pia chuma kitoka hapa tutakuwa Zanzibar biaunillahi subhanahu wa ta'ala.
Wakati tukiwa tunaelekea kumaliza kwenye kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kumekuwa na matukio mengi tumekuwa tukiona yakiandaliwa na watu baadhi.
Naam. Ndio.
Vipi kwa Firdaus Center?
Ndio.
Tutegemee nini labda kwenye Idi ama vitu vingine?
Naam. Firdaus Dua Center kila Ramadhani kuanzia mwezi mosi tumekuwa ni wenye kufuturisha. Tunaandaa event za iftari, mwaka huu tumeandaa event ya iftari Arusha pale. Alhamdulillah ilikuwa uzuri na vizuri, lakini kuanzia kumi la kwanza ile chungu mosi tunakuwa tunafuturisha mayatima wasiopungua 400 mpaka 500 na wajane na wasiojiweza. Lakini Jumamosi ya mwisho ya Jumapili ya mwisho ya Ramadhani, na waalikeni pia nyote na waandishi wa habari na nyie mwepo, tutakuwa tuna iftari ya watu wote ambao itahudhuriwa mwezi 29 na kualikeni. Na huu ni utaratibu wetu wa kila mwaka. Mwezi 29 tutakuwa tuna tukio kubwa sana lisilosaulika. Tutakula na wajane, tutakula na mayatima, tutakuwa tuna dua kubwa pia kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia mlezi wa Firdaus Dua Center Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega na yeye pia atakuwepo kama mlezi na viongozi mbalimbali watakuwepo biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Atakaye mwataki hususan shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi nitakula naye sahani moja. Sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu, sisi ni wale ambao tuko karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, kila siku nawaambia Mwenyezi Mungu ninachomuomba Mwenyezi Mungu ananijibu. Naweza nikasema kesho usiamke, uamki kweli. Kwa hiyo nyie ambao mnajitia mashekhe sana, mmesoma sana, mnaona Shekhe Walidi kwenda katika shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kwenda kwenye iftari ya Diamond amekosea, nyie mnakosea. Hebu kwanza hebu yasikilize maneno ile hutuba yake aliyoitoa kwenye iftari ya Diamond. Halafu mbona sisi tumekuwa hivi Waislamu? Mashehe gani nyie? Mashehe nashindwa, sina kinywa mimi cha kuwanenea vibaya watumishi wa Mungu, mashekhe wanaifanya kazi ya Mungu kwa sababu hawa ni warithi wa mitume. Nimelelewa mimi katika maadili yaliyokuwa mema, lakini pia napata uzito. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuweza kumsema Sheikh Walid? Sheikh Walid kwamba ameenda pale, mashekhe ameenda kujiaibisha, kujishusha blandi. Wewe vipi?